Yaani wapo duniani kusindikiza. Tunaenda mbinguni kwa Baba. Yumo tunaenda kwa Baba. Anasindikiza. Ni mwepesi kusindikiza. Haiwezekani ufike mbinguni huko hivi. Mimi ni mlokole. Mungu mwenyewe anakushangaa wewe. Nilikupa vyote ukatawale. Imekuwaje umechoka hivi? Kwa jina la Yesu, mlokole wa leo lazima ubadilike. Jioni ya leo lazima ubadilike. Tumepewa kumiliki, tumepewa kutawala. Sisi ni watoto wa mfalme. No, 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 no. Ay, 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 ay. Haiwezekani uishi kama sio mtoto wa mfalme. Sikiliza, unapompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama umezaliwa familia maskini, unatolewa kwenye familia maskini. Ile siku unasalishwa sala ya toba, ile ni ya muhimu sana. Unakata kamba za umasikini, unakata kamba za laana, unakata kamba kama umeibiwa nyota zako zote zinarejeshwa siku hiyo. Hiyo siku ni ya kuachana na nguvu za giza. Hiyo sala ya Bwana ni ambatanisho la kurudishwa kwenye himaya yako ya kutawala, kurejea kwenye ukoo wa kifalme wa Yesu Kristo. Ufalme wa Bwana unakumiliki na kutawala. Kila mtu anayempa Yesu Kristo lazima awe mtu wa kumiliki, lazima awe mtu wa kutawala. Nasema na watu wa Shinyanga, ongeza makofi kama unahitaji kumiliki. Jioni ya leo ongeza makofi na vigelegele. Haiwezekani. Na. Hebu sema yelewi. Sema yelewi. Haiwezekani. Na nilikataa mno mimi. Aya. Niligoma. Goma hata kula. Shida yako wewe unakula kuanzia Disemba mpaka Novemba. Halafu unajiita Mkristo. Wewe tu asubuhi leta miogo, leta kachumbari, weka kidogo na mandazi kidogo. Saa 7 usinicheleweshe kidogo. Alafu ukitulia kidogo, vipi Instagram vipi? Instagram we Diamond amefanyaje? Ametoa nyimbo na Zuchu. Nyimbo inasemaje? Hani, hani, hani. Nyumba ya mlokole imejaa nyimbo za hani hani. Nataka nikwambie, hani wako awe Biblia, hani wako awe Roho Mtakatifu, hani wako awe Yesu Kristo, hani wako awe neno la Bwana. Utajaa neno la Bwana, utatawala na kumiliki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ongeza makofi kwa watu wanaomiliki jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unakuta nyumba ya mlokole anataka kupanda viwango vya juu, lakini amejaa nyimbo utamu, mapenzi kizunguzungu, mapenzi kizunguzungu. Amefunga na kibwebwe ndani ya nyumba, anasema mapenzi matamu, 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 matamu. Utapanda kiwango lini? Utamiliki wapi wewe? Utatawala wapi? Angalia ndani ya kwenye simu yako humo kuna nini? Nataka nikuonyeshe wapi umetekwa. Unamwambia Mungu akupe. Umenyang'anywa kupitia Instagram. Mamlaka ya kutawala yamenyang'anywa kupitia mpambo. Nimeanza kukueleza mwanzo. Kikao cha shetani kikasema kule ndani ya kwamba sikilizeni, tunaenda duniani, tunapofika tunahakikisha kwamba tunafanya kazi na wanadamu kwa ajili ya kuwalaghai na kuwadanganya. Imeletwa Instagram. Angalia sasa hivi hapo wote mna smartphone. Na kila mmoja akitoka Kariakoo cha kwanza afungue Instagram na WhatsApp. Kila ukipita peji moja, peji ya kwanza ina utukufu, peji ya pili ina mambo ya shetani. Halafu ndio mtu anashinda pale. Asema Diamond, Zuchu, Harmonize, Alikiba, Gigy Money, Nalinga, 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 nalinga. Nyimbo hizi nimezisikia kwa orokole. Mwanamama amejiachia humo, ni mzee wa kanisa. Mke wa mchungaji, nyimbo inayoita Ni ya Zuchu hani kanisani. Hebu muulize jirani yako, kwenye simu yako kuna nyimbo gani? Hawezi kukwambia. Halafu anataka kutawala na kumiliki kwenye dunia hii. Kwa jina la Yesu funguliwa jioni ya leo. Kwa jina la Yesu nenda katawale. Kwa jina la Yesu nenda kamiliki. Kwa jina la Yesu toka kwenye udanganyifu. Tunazima tumiliki kwa jina la Yesu. Unapotaka kumiliki, lazima akili zako ziende mbele za Bwana aliyekufinyanga. Lazima tumwelekeze yeye kwa maombi, lazima tumwelekeze yeye kwa sala. Muda wote tusome neno la Bwana, muda wetu tumfanye Roho Mtakatifu atuonyeshe fursa, atuonyeshe milango, atuonyeshe wapi tukamate, biashara gani tufanye ambayo haijawahi kufanywa, maana yeye ndiye aliyetufinyanga. Hatutakiwi akili zetu kuzilaza, kuziweka kwenye TikTok, kuziweka kwenye Instagram, kuziweka kwenye Snapchat. Leo walokole masaa 24 wanaumulika simu tu masaa 24. Yaani unakuta mtu anachekelea kwenye simu kama kichaa. Nilikuwa nakuja huku nikasimamisha gari peke njiani, naenda sehemu kununua maji, namkuta dada anacheka mwenyewe kwenye kibanda. Nikakaa kwa mbali kidogo, akasema hii dunia hii. Kwa hiyo dada anacheka mwenyewe na simu, yuko hapa. Nikamsogea nikamwambia, we dada we, hasikii. Dada sikiliza, nataka maji. Abe, nilikuwa najisnap. Nikamwambia dada, biashara na kujisnap nini? Jamani kaka, unataka nini? Kumbe mtumishi. Nikamwambia nataka nikuombee hapa. Nilipomwombea dada njiani hapo, alilipuka mapepo hapo. Halafu unategemea huyo abarikiwe kwenye biashara, muda wote yuko hapo anajisnap. Nataka nikwambie mtu aliyeokolewa, ukiwa kazini kwako lazima umwelekeze Roho Mtakatifu aweze kukuletea wateja. Lazima umwelekeze Roho Mtakatifu, lazima umwite Roho Mtakatifu alete wateja kwa jina la Yesu. Hata kama unasikiliza nyimbo, lazima usikilize nyimbo za watu waliookoka, za watu wanaomjua Bwana. Katika jina la Yesu biashara yako itaongezeka. Ongeza makofi na vigeregere kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nisikilize vizuri, nataka kwenda kumaliza. Kwa nini hautabiriwi? Kwa nini haubarikiwi? Watu wamekwenda kule, wamefanya maombi kama kwa waganga wa kienyeji. Leo yuko kwa mganga huyu, leo kwa kamanzila huyu, maana yake ni kwa mchungaji huyu, kwa nabii huyu, kwa mwinjilisti huyu, mtumishi anataka kuombewa. Sikiliza nikwambie, kizuizi nini ambacho kimekuzuia usiweze kuinuka? Isaya 59, sura ya Mungu imeondoka ndani yako. Ni kwa sababu gani? Hebu soma Isaya 59 na ule mstari wa kwanza uone hapo kuna nini.
Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka
Nasemaje? Anasema tazama mkono wa Bwana kupunguka hata usiweze kukuokoa mtu wa Shinyanga.
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito
Anasema sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia.
hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu,
Anasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Anasema na dhambi zenu zimeuficha uso wake, wala asiweze kuona, hataki kusikia. Achia hapo. Nataka niseme na wewe jioni ya leo, kuna watu wengi wameenda kuombewa, wameenda kuzunguka Dar es Salaam, wameenda kwenda kule Arusha, wameenda kukanyaga mafuta, wameenda kupewa vitambaa vya upako, wameenda kupewa maji ya baraka. Kila kitu watu wamekwenda kukimbilia, lakini hawajui nini ambacho kinawatesa. Sikiliza nikwambie, Bwana alipokuumba alikufinyanga akaona Umekamilika, alikufinyanga kaona umestahili, lakini anasema pamoja na kwamba ni kweli unaomba mama yangu, ni kweli unaomboleza, ni kweli unakuja kwenye mkutano, lakini Bwana anasema jioni ya leo ya kwamba kitu ambacho kimezuia mafanikio yako, anasema ya kwamba pamoja na kwamba unaomba, pamoja na kwamba unalia, pamoja na kwamba unafunga, pamoja na kwamba unatoa sadaka, pamoja na kwamba unawahi kanisani, lakini anasema hakuna kitu kingine ambacho kilichonizuia mimi na wewe nisifanye kazi ndani yako. Anasema lipo jambo moja tu, anasema mwanangu, sikia, sio kwamba maombi yako siyasikii. Anasema mwanangu, nayasikia, sio kwamba kilio chako sikioni. Anasema mwanangu, nakiona, sio kwamba sioni ndoa inavyokutesa, ninaona mwanangu, sio kwamba sioni jinsi unavyomhitaji mwanaume. Anasema mwanangu, ninaona uhitaji wako, sio kwamba sioni biashara inavyokutesa. Ni kwa sababu hiyo Yesu anasema ya kwamba mwanangu, umeniasi, ipo dhambi ambayo imekufanya ufarakane na mimi. Sikiliza nikwambie, maombi yetu ni makubwa, maombi yetu ni mazuri, tunafunga na kukesha, lakini jambo ambalo limesababisha ulimwengu leo uweze kuharibiwa ni kwa sababu ya dhambi. Yesu anavyotazama maisha ya watu, anaona dhambi ndani ya mioyo yao, anaona uasi ndani ya mioyo yao. Badala ya kutubu dhambi, watu wamekimbilia kutafuta miujiza, lakini Bwana hatazami miujiza, anatazama moyo wako. Unapokuwa msafi, ndipo anaachilia baraka zako, ndipo anaachilia hali yako ya maisha, ndipo anakufungua kwenye maisha yako. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikwambie, hakuna kitu ambacho kimezuia baraka zako, hakuna laana kwenye maisha yako. Wewe uliyempokea Yesu toka jana na juzi, sikiliza nikwambie, ile sala ya kupatana na Bwana wako, hiyo ni sala ambayo inaachilia mambo yote, lakini kinachobaki ndani yako ni kuthibitisha vitu vilivyobakia. Nataka nikwambie, ipo dhambi ambayo imemzuia Bwana kwenye maisha yako asifanye kazi ndani ya maisha yako. Ndoa yako hiyo haimariki kwa sababu Bwana anapotaka kuja ndani yako anakutana na dhambi, anakutana na dhambi ambayo imemzuilia asiweze kuifanya ndoa yako iwe salama. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaiomba dhambi hiyo uiachilie jioni ya leo, ufunguliwe jioni ya leo, uiachilie jioni ya leo. Inawezekana ipo dhambi ambayo imekutesa inajirejesha kwenye maisha yako, lakini ni kweli kabisa umekuwa ni mwombaji, umekuwa ni mtu wa kuomba, umekuwa mtu wa kufunga, lakini Bwana hatazami kufunga kwako tu, hatazami kuomba kwako tu, anaangalia moyo wako. Kuna dhambi imezuia, kuna dhambi imeweka wigo. Sio kwamba uombi unaomba, lakini anapotazama dhambi anakuambia mwanangu, maombi yako nayasikia, kilio chako nakisikia, maovu yako ndio yamesababisha nisionane na mimi na wewe. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, nataka nikwambie, dhambi na ndiyo imefarakanisha wewe na Mungu asiweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Wewe ni mtu wa kutawala, wewe ni mtu wa kumiliki, wewe ni mtu wa kutawala, wewe ni mtu wa kuendesha magari. Sikiliza nikwambie, wewe ni mtu ambaye umebarikiwa, lakini umejimaliza mwenyewe. Ipo dhambi umeng'ang'ania, ipo dhambi umeishikilia. Wachungaji wanapokuletea mafundisho, unaposikia mafundisho ya kuonya dhambi unakasirika. Wakati mwingine mapepo yanakuja yanakupatia usingizi. Mafundisho kama hayo yataki, lakini kwa jina la Yesu leo ufunguliwe, uiache dhambi yako, upate kumwona Yesu kwa jina la Yesu. Usione baraka zako, usione baraka zako, usione baraka zako. Kama uko tayari, muongeze Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Watu wengi wamekwenda, wamezunguka kwenda kuombewa, wamekwenda kuombewa. Kila wanapoenda kuombewa wanasikia kwamba kuombewa sana ndipo kubarikiwa. Ukiwekewa mikono sana kwa wachungaji ndipo kubarikiwa. Sikiliza nikwambie, dhambi ambayo ndiyo iko ndani yako, haijalishi utaenda kwa Mwamposa utakanyaga mafuta. Mafuta hayawezi kumshawishi Yesu aje akusaidie. Utakatifu.
Utakatifu wako ndio utamshawishi Roho Mtakatifu ashuke kwako. Utakatifu jioni ya leo, utakatifu jioni ya leo. Ukiweka utakatifu ndani ya maisha yako, hauhitaji kwenda kukanyaga mafuta, hauhitaji kwenda kuchukua kitambaa, hauhitaji kwenda kuchukua leso, hauhitaji kuchukua maji ya baraka. Unamhitaji Yesu Kristo peke yake mzima mzima, ataweza badilisha maisha yako. Unamhitaji Yesu. Ukiwa mtakatifu, atateremka ndani ya nyumba yako, atakusaidia katika jina la Yesu. Badilika kwa jina la Yesu leo. Sikiliza vizuri. Nataka nikuonyeshe mambo ambayo tutaenda kuyamalizia kesho.